Wakati ambapo mimi na wewe tumekuwa tukilalamikia swala la umaskini kuwa linatusumbua kila siku kwenye maisha yetu, na saa nyingine inafikia hatua unaombwa hata shilingi 100 unasema sina hata shilingi 100 hapa mfukoni. Lakini wapo watu wengi sana ambao wenyewe pesa sio shida zao, kwa maana kwamba wao hawajawahi kuwa na shida na pesa. Sasa yupo bwana mmoja anaitwa Elon Musk ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Tesla, ambaye huyu bwana yeye amekuwa ni binadamu wa kwanza kuvuka thamani ya utajiri wa dola bilioni 500, kwa maana kwamba yeye aliweza kuvuka kiwango cha dola milioni 400 ambacho alikuwa akikimiliki na kuweza kufikia dola bilioni 500 ambazo anazo kwa sasa. Na katika takwimu zake zinaonyesha kwamba siku ya Jumatano majira ya alasiri ya huko New York aliweza kufikisha kiwango cha dola za Kimarekani bilioni 500.1, lakini masaa machache mara baada ya kufikisha kiwango hicho pesa zake zilishuka tena thamani na kurudi kwenye kiwango cha dola za Kimarekani bilioni 499. Pia ni kiwango ambacho bado kinaendelea kumweka pale pale juu ambapo anakuwa akiendelea kushika nambari moja. Lakini kwa mujibu wa jarida la Forbes ambao pia ndo walitoa hizo takwimu, Elon Musk anaongoza akiwa kama tajiri wa kwanza duniani, lakini anayemfuatia anaitwa Larry Ellison ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya program ya Oracle, ambaye huyu ndiye tajiri wa pili kwa utajiri hapa duniani, ambaye yeye anamiliki dola bilioni 350.7 za Kimarekani. Sasa kitu kimoja ambacho pia kimekuwa kikitembea kwenye mitandao ya kijamii ni kuona kwamba watu hawatumii tena utajiri wa Elon Musk kwa pesa za Kitanzania kwa kusema ni kama labda trilioni kadhaa. Hapana, yeye ameweza kuvuka kiwango cha trilioni na sasa hivi ameweza kufikia kiwango cha quadrilioni. Ninapozungumzia quadrilioni ni trilioni kuanzia 1000 na kuendelea, ambapo ndo unaingia kwenye hicho kiwango cha quadrillion. Kwa hiyo ameweza kufikisha kiwango cha quadrillion. Lakini ukitoa yeye kiwango ambacho kinafuatia ukitoa kwenye quadrillion, ukiachana na utajiri wa Elon Musk mwenyewe, lakini kiwango tu ambacho huwa kinafuatia kwa fedha, kama mtu atazidi pia quadrillion, ataenda kwenye kiwango kinaitwa quintilioni. Sasa utafikisha lini quintilioni? Mimi sipo. Lakini pia kama utahitaji kuwa na pesa zaidi, basi kiwango cha juu zaidi kinaitwa sextrilioni. Sasa hii simaanishi sex hiyo ambayo umeelewa wewe, ila ni sex trillion ya fedha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo viwango pia vya fedha vimeweza kukaa. Je, ataweza kufika huko Elon Musk ukizingatia umri wake bado ni sio mkubwa kiasi hicho? Amezaliwa mwaka 1980, kwa hiyo bado ana umri mrefu wa kuendelea kutengeneza fedha zaidi na zaidi.